Uhali gani mpenzi msikilizaji? Karibu katika sehemu ya pili ya Chachandu za Mwanahawa, ikiwa ni msimu wa pili huu. Tuendelee. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Samu alikwenda kumwangalizia rafiki yake mwanamke kwenye klabu anayojiuza na alimpata. Sasa alikuwa kwenye makubaliano bado. Unajua sisi hatupendi kwenda getoni, mnaweza kutupiga mtungo. Kama juzi rafiki yetu Mage kaja kachukuliwa hapa, kapelekwa geto na mwanaume, wamempiga mtungo wa kuishia hapo, wakamuingizia chupa sehemu za siri na kumuulia mbali, wakamtupa mitaroni. Maskini. Hivi kwa nini wanaume mkawa katili hivyo? Mwingine atakupeleka geto, anakutia kulipe hata na umelala naye usiku mzima. Ndio maana sisi tunafanyia humu humu. Najua dada, ila si nimekwambia mwenzangu ana matatizo, ukamsaidie please, na kuomba. Sina nia mbaya. Twende basi, ila hela itaongezeka. Goli moja 7,000 na sitaenda mpaka asubuhi. Si unajua asubuhi chuo. Samu akashtuka. La haula. Kumbe dada yule alikuwa ni mwanafunzi, tena mwanafunzi wa chuo. Anachojiuzia ni nini sasa? Na serikali inawakopesha. Kwa mikopo nje nje, wazazi bado wanawajali. Kisa cha kuuza miili yao ni nini? Ukijiuliza huwezi kupata jibu. Alitamani sana kuuliza, ila alijua angejibiwa vibaya. Akakaa kimya na kuendelea kujiwazia. Maskini, mzazi wake anajua mwanae anasoma. Sidhani kama kuna mzazi mwanae aliyoko chuo anajua kama anajiuza. Wakaelekea mpaka geto kwa Dula. Dula uvumilivu ulimshinda, akakimbilia bafuni. Akaenda kupiga nyeto kidogo, akawa vizuri. Akaoga kisha akarejea chumbani. Akukaa sana, mlango ulibishwa. Alishajua ni rafiki yake, akakimbia kufungua. Alishangaa kumuona akiwa na mwanamke. Alipomwangalia tu yule mwanamke, nani yake ikasimama. Mzigo huo ushindwe tena, aliongea Samu akatoka. Dula akamvamia binti yule, ila binti alimzuia. Je, unahisi kwa nini binti alimzuia Dula kumtomasa mwili wake? Je, Dula ataweza kukwea mnazi na kufika kileleni? Haya, tuendelee bana, mimi sina la ziada, ila usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike katika channel zetu za Simulizi Club. Baada ya Sam kuona jinsi Dula alivyomkumbatia binti yule, akuendelea kukaa pale, kukwepa kujiumiza yeye. Taratibu akaufungua mlango na kutoka zake, uso wake ukiwa na tabasamu mwanana. Alijua kesho yake akipokea pongezi kwa rafiki yake kwa tiba ile mujarabu aliyopewa. Dula akiwa amemkumbatia alianza sasa kumpapasa mgongoni. Dada yule akashuka mpaka kiunoni huku akinyonyea mate. Akamsukumia kitandani haraka sana. Akamvua suruali na kubaki na boksa. Wakati ule mtalimbo ulibaki umesimama kama antena. Dula alibarikiwa mtalimbo bwana. Ulikuwa mnene, alafu mrefu. Akamfuata mwanadada yule, ile anatua tu binti akamsukuma. Nini sasa mrembo? Mbona hivyo? Kinga iko wapi? Dula akashtuka. Hakupenda kutumia kondom. Akijua kutumia kinga ni kula pipi na maganda yake. Ni vipi angeupata utamu? Na raha ya utamu ule ni nyama kwa nyama. Situmia kondom. Basi bila kondom ongeza 20. Da! Yaani iwe 50? Dula aliongea kwa mshangao. Ya. Binti yule akiwa kajibu kwa pozi kabisa, akakaa kiasarasara, paja lote likiwa wazi na mdomo akaung'ata kimahaba. Mapigo ya moyo ya Dula yalikuwa yakimwenda kasi sana. Akajiridhaa yake, akafuata kabati na kuchomoa 20,000 kisha akampatia. Kuna kingine? Ah, no babe, kula utakavyo. Mwili wangu ni mali yako. Dada pwa yule alishindwa kumalizia kauli yake. Tayari Dula alishamvamia na kufungua vifungo vyake vya kale kanguo alichokivaa. Akatupia kule na kuyatoa matiti nje. Akabugia na kuanza kunyonya. Wakati huo mkono wa dada pwa yule ulikuwa katika mtarimbo wa Dula.
Akasugua kama vile anaupigisha nyeto. Mawazo ya Dula alijua angeweza kumaliza kabla hajamchomeka wa jina wake kwa K ya dada yule na kuhofia kutopata ladha ya hiyo kitu. Akajikuta akitamani kumuingiza mgodini ili asake madini pasi na kumwandaa vizuri dada yule. Na kwa kuwa dada alikuwa kibiashara, akatanua tu miguu kuruhusu kuingiliwa na Dula. Akaruhusu Dula aingize ukoni wake na kuanza kupampu. Alipampu kwa spidi mpaka dada Poa akafika kileleni. Akachukua kitambaa na kujifuta kwa sababu mwanaume alikuwa bado yuko fiti, alikuwa anahitaji kuendelea na moto. Dula akambinua dada yule kisha akamlaza chali, yaani uso na matiti vikiangalia juu. Kisha yeye akapiga magoti mbele yake. Akachukua miguu ya dada Poa yule na kuiweka kwenye mabega yake. Akaweka mto ule chini ya makalio ya dada yule, kitendo kilichosababisha mtarimbo wa Dula kujaa na ikulu ya dada kuwa katika levo sawa. Dula akalizamisha dubwasha lake lililoisugua vizuri G-spot ya dada yule. Utamu ukakolea. Uke wa dada Poa yule ulikuwa umejibana na kuwa taiti na kufanya starehe ya tendo kuzidi yani. Dula alishika makalio ya dada yule, akawa sasa anapampu kuelekea juu ili aweze kuilenga vizuri G-spot, kitendo kilichomfanya dada kupiga kelele sana. Tunaita sugua gaga. Mapenzi yana raha yake bana, hasa mboo isipokuangusha. Kudhihirisha hilo, Dula alijikuta akiwa mjanja. Alimbinua malaya yule, uso ukaangalia chini, makalio yakaangalia juu, akamwekea mto chini ya kinena, kitendo kilichomfanya kiuno chake kibinjuke juu kidogo. Alipoizamisha mtalimbo wake ulizama na kuleta raha na utamu zaidi miongoni mwao. Staili hiyo ilimfanya dada yule akahisi kuenjoy raha na utamu aliopata hakuwahi kuupata. Dula alishangaa uwezo aliokuwa nao. Alizidi kupampu taratibu kwa kuelekea juu. Hakupendelea kuingia ndani kabisa. Alihema taratibu na kukwepa kuchoka. Ghafla akahisi raha za ajabu. Akamkamata kwa nguvu dada yule na kuvunja dafu. Mwili wote ulilegea. Hapo ndipo mtarimbo ulipolala. Mwili wote uliloa jasho. 1 kwa 3. Dada alikuwa hoi, maana paliwaka moto. Dula mtalimbo ulimuuma. Wakajifuta na kulala. Dula alikuwa hoi na alilala fofofo. Asubuhi kuamka, jogoo lilikuwa limesimama, ila pembeni yake hapakuwa na mtu. Akajua pengine yupo nje. Macho yake alipotua kabatini, draw lilikuwa wazi. Kwa mshtuko, mtalimbo wenyewe ulinywea. Haraka akaruka akalifikia kabati kuchungulia, hakuna hata senti 5. Dada Poa yule alishasepa nazo. Angelipia nini ada mwakani? Kodi angelipa na nini? Bado chakula angekula nini? Mwili ukamlegea baada ya kugundua ameibiwa. Giza lilitawala kwenye uso wake na nguvu zikamwishia. Akaporomoka chini, yani 500,000 si mchezo, kwa alijikuta akianguka chini. Tukutane katika episode ya 3 ya chombezo hili cha Chandu za Mwanahawa, ikiwa ni msimu wa pili. Ulikuwa nami Leila Mboya, bila kusahau mwandishi wa chombezo hii ni yeye Zuber Maruma. Usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe katika channel zetu za Simulizi Club. Karibu na asante.